Kwa nini sasa si leo tuko hapa? Ni kwamba baada kama nchi kutambua kwamba yote tunayofanya inawezekana, tunashika hapa, tunashika hapa, lakini hatuendi pamoja. Kama taifa, kama wizara, kama mkoa, kama wilaya na vijiji vyetu vyote, ndugu zetu wataalamu, lakini pia viongozi mbalimbali, ukishirikisha viongozi wa dini, wakaja na wazo sasa ipo haja ya kushirikisha viongozi wetu wa dini kwa aina moja au nyingine. Watanzania karibu 99% kwa njia yoyote ni kwamba lazima ana sehemu ambapo anasikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa umuhimu huo sasa tukasema hapana, lazima tushirikishe viongozi wa dini na ili tuweze kutembea pamoja.
Jamii. Viongozi wa dini wamekuwa na jukumu hili la kusaidia jamii katika masuala mbalimbali ikiwemo afya. Tangu zamani taasisi za dini zina mahospitali, taasisi za dini zina vituo vya afya. Lakini juu ya jukumu hilo ni kwamba taasisi za dini zina mifumo ambayo inatoka ngazi ya juu kabisa mpaka ngazi ya chini kumfikia yule mtu wa mwisho kabisa. Na taasisi za dini zinapotumia mifumo hii, hata kama ujumbe utatoka ngazi ya chini, lakini ngazi ya juu, ni hakika ujumbe ule ule utafikia yule mtu wa chini kabisa.
Mtu asiishie kusema tu namuomba Mungu, soma Kul Huwallahu tatu, sali kwa Bikira Maria, hii inatosha kuzuia Ebola. Hapana, Mungu ameweka utaratibu. Bikira Maria yupo, Nabii Muhammad yupo, na Mungu wetu muumba yupo, anapokea maombi. Lakini kanuni, lazima kanuni zifuatwe, kanuni za maumbile. Na kanuni za maumbile, mlevi akifua akaweka juani inakauka. Wewe unayesali sala tano ukifua ukaweka chumbani inachelewa kukauka.
Ni semina elekezi ambayo inaonyesha kwamba tunahitaji kufanya maandalizi kiasi gani, na sisi tukitoka hapa tunaenda kuwaelekeza waumini wetu kwamba ni nini tunatakiwa kufanya kujiandaa au kukabiliana na ugonjwa huu wa Ebola ambao uko kwa majirani zetu hapo Uganda. Tutakapotoka hapa itakuwa ni wajibu wetu sasa kwenda kuwaelimisha, japo kwa mkakati wa serikali wameanza na mikoa ya pembezoni inayopakana na nchi ya Uganda.
Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema ambalo wamelifanya, na tunapozungumza afya ya watu, na ndio watu wetu hawa, kuna Waislamu, kuna Wakristu, kuna dini zingine, lakini ndio watu hao hao ambao wanakuja kwenye mahekalu, kwenye makanisa, kwenye misikiti. Kwa hiyo kuwashirikisha viongozi wa dini nadhani ni jambo la maana, na ni kwamba ni jitihada za kwamba ujumbe ufike.